Niseme tu kwa sasa tumejipanga, si kwa kutumia migambo. Tuna vijana wenyewe viongozi wa machinga ndio wanaopita wilaya kwa wilaya kudhibitiana wao kwa wao. Kwa hiyo DC amenisikia, utakaa na wale viongozi wao walete huku, wasirudi katika maeneo hayo, na sio migambo. Migambo hatusaidii, kwa sababu migambo tabia yao ni walinzi wazuri, lakini sasa kwa mfano wanamfuata mama ntilie, yaani wao kile chakula tayari ni riziki. Ndio shida ya migambo. Ukimwambia mtu ana ndizi, basi wanaona ndizi zile ni bora wazikamate. Ukimwambia mtu ana mishikaki, kwa hiyo mishikaki inakuwa ndo mshahara wao wa kwanza. Kwa hiyo ukisharuhusu migambo hawa, sisi tumeona tumefanikiwa zaidi kwa kuwatumia uongozi wa machinga ndani kabisa ya jiji pale. Wamefanya kazi nzuri, wameenda Manzese, wameenda Temeke, wameenda kila kona, wanajuana. Kwa hiyo DC utafute ile kamati ifike huku, na yale maeneo yaliyopangiwa muendelee kuyaboresha, na kama hayapo tuendelee kuwatafutia. Najua wapo wanasiasa wanaamini kwamba huo ni mtaji wa utakaowasaidia, lakini kama wewe diwani umekuwa mkweli, lakini wapo ambao wako kinyume na hilo, tunawajua, lakini sisi tunasema kwamba maamuzi yetu ni kuona kwamba kila mtu anafanya biashara katika maeneo yaliyo rasmi kwa sababu ya usalama wao. Watu walikuwa wanagongwa na magari, wanakaa ndani ya barabara, angalau ajali zimepungua, lakini na pia maeneo yameweza kuboreshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, bora wewe umekuwa mkweli, lakini wapo watu ambao wanaamini kwamba wanaweza katumia kama mtaji wa kisiasa wapate sympathy. Mwisho wa wote nasema kwamba sisi tuna nia njema kuliko hao wanasiasa. Sisi ndo tunawapenda hawa machinga kuliko hao wanasiasa ambao wanamwambia mtu akae barabarani, gari la mwendokasi lije limpitie, mtu akae barabarani aje apate shida, mtu akae kwenye sehemu ambayo pana hatari ya umeme. Kweli huyo mwanasiasa anampenda machinga kweli? Hapana, hatuwezi kukubaliana na mambo kama haya. Kwa hiyo watusikilize sisi ambao tunataka kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara. Nimeshangaa kuna wanasiasa, mtu anaongea anasema wamachinga wasijengewe miundombinu, mnakosea sana. Hiyo ni elimu gani? Eti kweli ni mtu kabisa anasema eti wamachinga wasijengewe miundombinu, wasijengewe masoko. Hiyo ni degree ya aina gani? Kwamba yani hawa waachwe tu hivi hivi, kweli inawezekana? Sasa ndio utaona serikali imeamua kujenga miundombinu, ndio watu wanatakiwa kuchagua sasa, kuwaona kwamba huyu kweli ni mtu anatusaidia au ana malengo mabaya. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia serikali inataka kuwasaidia wamachinga kutengeneza mazingira rafiki ya wao kufanya biashara. Gongo la Mboto oye! Pugu oye! Majoe oye! Niliona hilo niliweke sawa mapema ili tuweze kwenda vizuri.